Safi kwema.
Shwari.
Queens wametepeta leo.
Da, we acha tu, yani ilikuwa furaha ikamilike. Wakubwa tumekula goli tano, wamekula goli tano, watoto wakala goli nne, wakachupuchupu kama goli tano. Sasa hawa dada zetu nao leo wametuangusha. Lakini so ni jambo ambalo tunaendelea kujifunza kwa sababu siku zote tangia tumfunge goli moja kipindi cha Mourinho Edna hatujamfunga tena mtani kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo kuna nguvu fulani ambayo sisi kama Yanga inabidi tuweke kwa dada zetu. Makosa ambayo yanatokea tuweke nguvu, zipo ila tuongeze zaidi kwa sababu tunataka tuwe bora, yani wasipate sehemu, kwa sababu sasa hivi unakuta hata ligi baba linakimbilia kwa mama. Sasa hivi utasikia tumewafunga goli tatu, maana kule ana goli tano, kwa watoto ana goli nne. Kwa wapi apate furaha? Ni huku kwa akina mama. Kwa hiyo sisi hatutaki kuona, yani inabidi ukimkuta Kolo umseme kweli kweli, kuanzia baba watoto mpaka wakina dada. Yes.
Mchezo ulikuwa wa ushindani, dabi ni dabi. Kipi ambacho wamewazidi wapinzani wenu leo hii?
Pengine ni approach ya mwalimu, kwa sababu nikiangalia Yanga Princess pale mbele tulikuwa tuna shida ya umaliziaji wa nafasi, na ukiangalia masteka wengi walikuwa wanacheza pembeni, yani namba 33 alikuwa anacheza pembeni, kuna yule mwingine aliingia anacheza pembeni. Kwa hiyo pale katikati yule ambaye alikuwa anacheza katikati ni ukimwangalia nature yake ni namba 6, lakini kwa sababu ya urefu mwalimu akamtumia pale katikati. Kwa hiyo pengine approach ya mwalimu leo ilimwangusha, akakutana na Simba Queens ambayo walikuwa bora sana. Ukiangalia mipira yao yote ambayo tumefungwa ilikuwa ni kasi. Yani sisi kuna magoli ambayo tunaweza tukasema ni offside, lakini ukiwaangalia wenzetu walikuwa wako sharp sana kumalizia zile nafasi. Lakini goli la pili ni kipa tu, uzembe wa kipa ulituangusha nao na kuweza kupata goli. Na ndivyo katika mpira wa miguu kwamba ukifanya kosa kidogo basi mwenzako atakuadhibu. Naamini kwamba mwalimu ameona kama kuna maeneo ya kuendelea kuongeza usajili, na juzi tulitoka kusajili yule nafikiri Nigeria na striker, lakini leo kacheza pembeni. Kwa mwalimu ataangalia game nyingine ambazo zinakuja atengeneze mfumo gani, kwa sababu tuna wachezaji wengi wazuri lakini bado hawajakaa katika mfumo ambao sisi mashabiki wa Yanga tunatamani kuiona Yanga Princess ikifika pale ambapo kama Yanga ambayo tumefika.
Bana, jana ushindi ulipatikana kule Mapinduzi. Mambo yalikuwa ni magumu mbele ya Jamus, lakini fainali mmefanikiwa kupata alama 6 robo fainali. Vipi mnaiona fainali wananchi?
Hatuoni mtu wa kutuzuia, hatuoni mtu wa kutuzuia, na kama msemaji wetu alivyosema kwamba tumeweka mtego, tunamsubiri ndugu yetu aingie katika mtego basi tumalizana nao. Lakini jana
Mnamtaka?
Hajakoma. So usikie maneno, yani uje zile tano tulivyompiga angekuwa na heshima kidogo, lakini bado kuna namna ambavyo tukimsikiza msemaji wao anazidi kuongea. Kwa hiyo ili tumalizie lazima tupige tena konzi jingine la utosi nge, yani huyu Benchika naye asimalize Pasaka, tumfundishe kwamba ukija Tanzania basi klabu kubwa ni Yanga peke yake. Lakini jana mchezo ulikuwa ni mzuri sana, lakini wale wenzetu wa Sudani ni ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wengi warefu. Kwa hiyo mchezaji mrefu nguvu yake iko katika uzuiaji, hususan nguvu umiliki wa mpira, lakini kwenye utoaji wa pasi. Lakini kwenye kasi tulikuwa tunawashinda, ndio maana umeona ile goli ambayo tumelitengeneza ilikuwa ni kasi. Magoli mengi ambayo goli la alofunga Faridi ni goli zuri sana, lakini tulikuwa tunahitaji kuzishambulia nafasi kubwa sana. Kwa hiyo walitupa game tukaenjoy, na tunaangalia mbeleni ambaye anayekuja. Sisi kama Yanga kila mpinzani ambaye anakuja atatokana na zile dozi zetu. Kwa hiyo yeye akaruhusu kupigwa dozi ya goli mbili. Japo kwa wengi kwa tunatamani goli tatu, goli nne, goli tano, lakini hazikutokea. Mnalo ende kusoma, lakini tumekutana na mpinzani ambaye anajua mpira. Of course alikuwa anajua sana ball. Kwa hiyo robo finali tumeshaingia, tunamalizia mchezo wa tatu tukicheza kwa kurelax, lakini mi bado matumaini yangu na naombea sana ndugu yetu aje.
Shukrani.
Kolo, yes.
Aje mnamtaka.
Bado hakomi, yani Kule kule tunataka tumfunge kule kwenye
Kule kule tena jamani. mnashusha kikosi kilichobaki. Au kwasi hayo.
Yule yule Ngushi.
Kome hayo.
Yule yule Ngushi. Kwa vile wanavyokaba, kwa vile wanavyocheza, wewe umewaona mpaka kocha wao katoka kwenye media anazungumza kwamba nilichoambiwa na nilichokikuta hii Simba tofauti, wachezaji wameniangusha, mpira mbovu.
Ngushi
Kwa hiyo umeshaona kabisa kuna matatizo. Kwa hiyo sisi kikosi kile kile hitajiki hata mtu mwingine aongezeke na anakupa goli 5. Tunza maneno yangu. Afu kuna the